Maafisa majenerali 16 wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ wamestaafu utumishi wao baada ya kulitumikia jeshi hilo kwa miaka mingi. Sherehe za kuwaaga maafisa hao zimefanyika katika kambi ya Mgulani, viwanja vya Twalipo jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mkuu wa majeshi Davis Mwamunyange, huku brass band ikiongoza gwaride lililokuwa likitoa heshima mbalimbali kwa wanajeshi hao. Alikuwa ni Luteni Jenerali Samuel Ndomba ambaye aliwahi kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi. Mara baada ya kuingia katika viwanja hivyo, aliandaliwa gwaride la heshima la kumpongeza kwa utendaji wa kazi zake alipokuwa jeshini. Naye Luteni Jenerali Paul Meela aliyekuwa mkuu wa vikosi vya kulinda amani Umoja wa Mataifa aliingia katika viwanja hivyo na kupewa haki yake stahili ya kulitumikia jeshi hilo nje na ndani ya nchi. Mara baada ya kumaliza kuingia na kupewa heshima katika viwanja hivyo, majenerali hao walipata picha ya pamoja na mkuu wa majeshi na baadhi yao waliweza kuzungumza na waandishi wa habari.
Jeshi hili ni la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Kwa ni vema wanajeshi wote tukahakikisha kwamba tunailinda nchi hii, tunahakikisha kwamba tumekuwa hodari, waaminifu na watii kwa nchi yetu.
Wakati huo huo, familia ya Meja Jenerali Charles Norbert Nkinila nao wajitayarishe.
Kwa hiyo ni vema tu kwamba wanajeshi, maofisa na wapiganaji wakafuata taratibu zote zilizowekwa na katika utaratibu wa kijeshi.
Naomba familia ya Meja Jenerali Patrick kwa ajili ya familia ya Brigedia Jenerali Emmanuel Kilian Maganga kwa ajili ya picha ya kumbukumbu.
Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia maisha marefu na utumishi mzuri ambao umeniwezesha kufanya kazi pia nje ya nchi.
Wakati huo huo, familia ya Brigedia Jenerali Augustino Simule Gailanga nao wajitayarishe.
Na kama ulivyosema, jeshi la kulinda amani Darfur ilikuwa ni jeshi na mpaka sasa ni jeshi la pili kwa ukubwa katika majeshi 16 yanayolinda amani chini ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo na yenyewe pia ilikuwa ni heshima kubwa, sio kwangu tu, ni kwa jeshi letu na ni kwa Watanzania wote. Na ninatumia fursa hii kuwashukuru kwa sala na dua ambazo zimeniwezesha kuifanya kazi hiyo vizuri kwa takriban miaka miwili na nusu.
Asante, tunaomba sasa.
Katika utumishi wangu nimekuwa mkufunzi, nimekuwa mwambata wa kijeshi katika nchi ya Afrika Kusini, lakini vile vile nimekwenda kufungua uambata wa jeshi katika nchi ya Marekani, na vile vile nilikuwa nawakilisha nchini Canada, na nimestaafu nikiwa mkuu wa ukaguzi jeshini, yani Chief Inspections General.
Asante, asante sana. Nakushukuru Afande Siri. Nikuombe sasa pamoja na Chief of Staff mwelekee mlango mkuu wa Twalipo ambapo mtapata fursa kukabidhi hati za utumishi.
Walipomaliza kuzungumza na waandishi wa habari, majenerali hao 16 waliweza kupanda magari ya wazi kuelekea lango kuu na kutunukiwa nishani zao za utumishi.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo katika viwanja vya Twalipo katika kambi hii ya jeshi ya Mgulani ambapo mameja jenerali, luteni jenerali na brigedia jenerali wameweza kuagwa huku wakiongozwa na mnadhimu mkuu wa jeshi la wananchi Tanzania Samuel Ndomba. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Twalipo jijini Dar es Salaam, mimi ni Peter Edson wa Mwananchi Digital.